Ulimwengu wa roho. Yaani roho zetu ndio zinazotuunganisha sisi na ulimwengu wa roho.
Wa roho.
Alafu mwili inatuunganisha sisi na ulimwengu wa mwili, si ndio? Kwa hiyo nafsi sasa yenyewe iko katikati. Inapokea huku vya ulimwengu wa roho na vya ulimwengu wa sasa. Vipi unavipokea vingi? Ukiwa duniani unapokea mengi ya ulimwengu wa unakula, unabuyu, unaangalia movie, tamthilia.
Mwili.
Kwa hiyo vya tafakari zako, nafsi yako inakuwa imejaa mambo ya mwili. Hata mambo ya roho unakuwa huyatambui. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wanaelewa hapo? Mpaka hapo tuko sawa?
Amen.
Kwa hiyo roho inatuunganisha na ulimwengu wa mwili. Kwa hiyo mambo yote, nakumbuka roho haina mpaka wa muda. Kumbuka roho yenyewe ni roho kwanza ni ya milele. Sawa? Na roho haionekani. Roho ni yani hii sehemu ya roho. Roho ni invisible, haionekani. Haionekani, sawa? Na nafsi haionekani. Zote ni invisible, si ndio? Kinachoonekana kwa mtu ni nini? Ni huu mwili ndio uko visible, unaonekana, sawa? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hizi roho hazionekani. Lakini hizi ndio zinakuconnect na ulimwengu wa roho. Mambo yote ya ulimwengu wa roho unayapata kupitia roho. Ndio Biblia inasema Roho Mtakatifu hushuhudia pamoja na roho zetu kwamba sisi ni watoto nani? Wa Mungu. Maana yake Roho Mtakatifu huwa hata kama anakupa ufunuo, anakupasha habari yoyote, anasema na roho yako. Sasa roho ndio inasafirisha taarifa kwenda kwenye nafsi. Nafsi sasa ndio inaamua. Mwili wenyewe unaifuata nafsi kama ni kiumbe wa roho. Ukiwa kiumbe wa mwilini, maana yake roho yako inakuwa kuanzia hapa. Sawa? Panakuwa pamekufa. Ndio maana ukiwa una Kristo, wanasema roho yako inakuwa wanatumia neno haijatailiwa. Bwana Yesu asifiwe. Na neno la kibiblia, Bwana Yesu asifiwe. Maana yake haijatolewa, yaani tuseme haijapewa nuru. Sawa? Kwa hiyo inakuwa na giza. Kwa hiyo nafsi yako yote inakuwa inafuata mambo ya mwili tu. Ukifanya chochote kile hujisikia hata vibaya. Kwa sababu gani? Nafsi, roho imekufa. Lakini roho yako ikiwa active, ukifanya chochote kibaya, kuna namna unajisikia, nafsi yako utaona inakusumbua. Kwa maana nafsi, roho inatuma taarifa, bana, sijapenda ulichokifanya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nafsi inakusumbua. Lakini ukiona ukifanya chochote hausumbuki, maana yake wewe roho yako imekufa. Unamhitaji Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Naomba nisaidie kufuta hapo. Wangapi wanaelewa mpaka hapo? Ramia suzabra kadina zelebante rebonia sizai. Jenderibra kaduze beredia suzmante. Ramamama kushe peredia kuze beredia sinda rabonte beredia sai. Tunakuja sasa, nimekufundisha kwa habari ya roho, sawa? Sasa nafsi pia na yenyewe ina vitu, ina utatu mtakatifu kama roho. Yaani vyote vinafanya kazi pamoja. Sasa nafsi na yenyewe, hii hapa ni nafsi, sawa? Nafsi na yenyewe ina sehemu yani ni ya hisia. Hisia, nafsi na yenyewe ina hisia. Kwani hisia, unajua hisia zote unazihisi kupitia nafsi, si ndivyo? Ndio maana nasema leo nimekwazika. Tunaweza tukaona umekwazika. Si hatukuoni. Sisi tunaweza tukaona matendo yako baada ya kuwa umekwa. Leo nina hasira, kwa maana ni invisible, havionekani, vipo kwenye nafsi. Sawa? Kwa nafsi ina hisia, inaitwa emotions, si ndivyo? Emotions. Alafu kuna nafsi ina mapenzi yake, will, yani mapenzi yako, yani maamuzi, tuseme maamuzi, yes, maamuzi. Ndio maana kama nafsi inaamua, unaweza kaamua niende baadaye, nisiende baadaye, maana yake una will. Na hii ndio kitu ambayo inatofautisha sisi na viumbe wengine, tuna will, tuna maamuzi. Unaweza ukafanya maamuzi. Sawa? Alafu unaweza ukafanya, kuna mind, ufahamu, mind, ufahamu. Hii mind ndio center ya mambo yote. Kwa hiyo kwenye mind, hii mind ndio inatuunganisha na roho na inatuunganisha na mwili. Maana yake ukipata taarifa za kiroho zinakuja zinachakatwa hapa kama vile kompyuta. Sawa? Hii ndio sehemu ya kuchakata mambo yote. Wanaosoma sayansi wanajua mifumo yote ya mwili pia huwa inachakatwa kupitia nini? Ufahamu. Ukitaka kusikia, unajua hata kusikia tu kuna huwa zinaenda kwenye ufahamu. Kuona tu penyewe mpaka ufahamu unahusika. Kila kitu. Ndio maana mtu ufahamu ukisharuka kidogo kuna vitu haviendi sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ufahamu, kwa nafsi ina ufahamu, ina maamuzi na ina hisia kama vile roho. Sawa? Na mwili hivyo hivyo. Mwili na wenyewe sasa. Mwili na wenyewe una sehemu hizo tatu. Mwili na wenyewe una will, una mapenzi ya mwili. Ndio ile matamanio ya mwili, tunaita matamanio, body will, matamanio, sawa? Body will, sawa? Mapenzi, hasa mapenzi ya mwili si mnajua jamani?
Matendo ya mwili. Mwili wenyewe unataka kudansi, unataka kushikwa shikwa, unataka uzinzi, unataka uasherati, unataka kulala. Mwili haupendi mambo ya Mungu. Sawa? Alafu kuna hisia, mwili pia una hisia. Sasa hisia za mwili zipo katika, ndio hivyo, kuna sense ile milango minne ya ufahamu, sawa? Kupitia ngozi, si ndio, pua, masikio. Sio hisia. Kwa mwili nao una hisia, milango ya nini? Ile milango ya ufahamu. Tunaenda mpaka hapo? Tuko shule jamani. Kanisa hili tunajifunza shule. Bwana Yesu asifiwe. Hatubiriani tu tuache dhambi, tunafundishana jinsi ya kuacha dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Hatukwambii tu bwana msikie Mungu, msikilize Roho Mtakatifu. Unamsikilizaje? Tunakufundisha jinsi gani umsikie, afu anze kumsikia. Bwana Yesu asifiwe. Yes. Alafu tuna ufahamu. Sasa kwenye ufahamu hapa ndio tunasema brain, ndio ubongo. Brain ambao sasa ndio kama ndio hii ni kama ndio mind ya nini? Ya fresh. Ubongo. Uzania ukiona chizi sio kama chizi hana ubongo. Chizi ana ubongo, tena unakuta ana ubongo mwingi kuliko wewe. Bwana Yesu asifiwe. Ila nafsi yake inakuwa kuna kitu kimetibuka kwenye ufahamu, kuna nyaya zimeachia kwenye ufahamu wake. Ubongo anao. Bwana Yesu asifiwe. Tumeelewana mpaka hapo? Maandiko ni mbaya lakini tunaenda hivyo hivyo. Kama unasikia na kuona. Usipoona unatumia ulichosikia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo tumesema nafsi ina hisia, ina maamuzi, ina ufahamu. Si ndio? Na mwili hivyo hivyo, hisia za kimwili, maamuzi ya mwili na ubongo ambao ndio ufahamu wa mwili. Hasa kwa ujumla vinavyofanya kazi, naomba nifutie tena. Nakupa kwa ujumla vinavyofanya kazi. Utatu mtakatifu wako kuanzia roho, nafsi na mwili. Alafu nikuoneshe namna gani sasa ambavyo taarifa zina flow kutoka kwenye ulimwengu wa roho kuja ulimwengu wa mwili. Sasa huyu ndo wewe. Bwana Yesu asifiwe. Huyu ndo wewe. Sawa? Mwili, tuseme mwili ndo limekava, ndo cover lako la nje. Bwana Yesu asifiwe. Mwili. Sasa nafsi iko ndani, sawa? Alafu roho sasa na yenyewe iko kama ina nguvu hivi, lakini ipo, ndio central, ipo ndani yako, si ndio? Sasa kwa ujumla sasa nakupa jinsi inavyofanya kazi. Hii duara la ndani ni roho, sawa? Hii duara katikati ndio nafsi yako. Hii duara kubwa ndio mwili wako. Jinsi vinavyoshabiana na kufanya kazi. Kwenye roho tulisema kuna will, kuna mapenzi ya roho au inaitwa communion, sawa? Kwa hiyo kuna hii inaitwa communion, sawa? Communion au will, communion will. Yaani mapenzi ya roho, nia ya roho ni uzima wa will, mapenzi ya roho. Kwenye ufahamu tukasema kuna nini? Kuna will, maamuzi, si ndio? Maamuzi kwenye ufahamu, sawa? Kwenye mwili tunasema ndio kuna fresh will, mapenzi ya mwili, maamuzi ya mwili, matamanio tuseme, si ndivyo? Mwa vinavyoenda kazi, matamanio. Kwa maana yake katika ulimwengu wa roho unaweza kujisikia ndani yako, ndio unasikia mbona kuna roho nyingine inaniambia niende ibadani. Na kuna nyingine inaniambia niende club. Ndio hivi. Roho inakwambia bwana nataka ibada. Bwana sasa huyu na yeye anakwambia nataka ukadance. Bwana sasa sasa yote yanatuma signal hapa. Sawa? Sasa wewe ndo unaamua. Sasa kuamua kwako inategemeana kitu gani kimeujaa moyo wako zaidi. Nataka niende ibadani. Nakwambia bana nimechoka, lala. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ndo unaamua. Tumeelewana mpaka hapo? Hapa kwenye ufahamu tuseme, au kwenye hisia. Tuseme roho ina hisia inaitwa conscience, dhamira. Nasema dhamira, unasikia hii ndani yako nasutwa, najisikia nasutwa. Bwana Yesu asifiwe. Ni dhamira ndani. Yaani ukifanya kitu ambacho sio cha kweli, kibaya, umemsingizia mtu, unateseka ndani. Maana hisia zako za ndani zinaumia. Bwana Yesu asifiwe. Dhamira inaitwa conscience, dhamira, sawa? Au sehemu ya hisia ya roho. Ambapo na kwenye nani hapa kuna inaitwa emotion, na hisia za nini? Za nafsi. Ndio ile unajisikia nimeumia. Mbona najisikia nimeumia? Kumbe roho ndani yako inakusuta. Kwa hiyo kwenye nafsi unapokea, kama najisikia vibaya, si huyu mtu nimemchonganisha. Unaweza sio? Huyu mtu nimemsema vibaya. Nafsi inaanza kuumia kwa sababu roho imesema bwana sijapenda ulichokifanya. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mwili pia na yenyewe una nini?
Una hisia, ndio ile hisia za mwili sasa, hisia za mwili, si ndivyo? Ndio ile kwamba sasa ndio maana labda mtu amekugusa, umeona kuna kitu kinakuja kwenye macho, unasikia macho yamefumba. Maana yake hizi ni hisia za mwili zinapeleka kwenye nafsi. Sasa kwenye nafsi unaona kuna kitu kinakuja cha hatarishi. Sawa, kinatuma kwamba kuna kitu kinakuja kwenye macho yako. Hizi taarifa zinatumwa kwenye nini? Kwenye nafsi, kwenye sehemu ya ufahamu. Ufahamu unatoa amri. Ufahamu ndio una control mambo yote. Sawa? Bwana, hebu fumba hilo jicho. Ndio unasikia unashangaa tu ghafla mambo jicho limefumba. Hivi vitu vinatokea kwa muda mfupi. Sasa nikikufundisha hapa ni kama process ndefu. Kwani wewe mtu anataka kuchoma kidole kwenye macho, sana automatic jicho linafunga. Hivi vitu ndio vinavyoenda ni ndani ya muda mfupi. Bwana Yesu asifiwe. Ila ninavyokufundisha na vichanganua kwa umbali mrefu ili uvielewe, lakini vinatokea kwa sekunde tu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hapa hisia, mwili unatuma hisia zake kwenye nafsi. Ufahamu unachanganua, unarudisha majibu. Na huku pia mwili unatuma nafsi, kwamba kuna kitu kinataka kutokea kibaya. Nafsi inachanganua na inafanya maamuzi kama inatakiwa uombe au la. Sasa changamoto, mambo ya mwili yanakuwa yametuzidia. Kwa hiyo roho inakwambia kama kuna kitu hakiko vizuri. Unasema ngoja nilale kwanza. Kwa nini? Kwa sababu mambo ya mwili yamekuzidi. Tumeelewana mpaka hapo? Kwenye upande wa ufahamu kuna intuition, ufahamu wa roho, intuition. Hii ndio sehemu ambapo unapata mafunuo. Yaani ndio ufahamu wa roho. Ndio hapo unapata ufunuo mpya. Waimbaji mpo. Unaweza kuwa umelala unapata revelation, unapata nyimbo. Ndio hii sehemu, yaani unapata somo, unafunuliwa kitu. Unapata neno la ufunuo, inaitwa lematos. Neno la ufunuo. Mungu anasema na wewe kupitia ufahamu wako wa roho. Roho Mtakatifu anasema kupitia ufahamu wako wa roho. Akishasema na wewe unapeleka kwenye ufahamu wa nafsi, mind. Ufahamu wa nini? Wa nafsi. Sawa? Alafu kuna brain sasa. Brain sasa ndio ufahamu wa mwili, ndio unafikiria hivi kweli. Kuna mkaka amekufuata, akwambia, oh, naomba nikutoe out. Sawa? Huu brain inatafakari. Out naipenda. Ushatafakari. Kumbuka vinafanya zinashirikiana eh? Naomba nikutoe out. Tayari kuna hisia za mwili. Hapa tayari mwili unasema kweli hapa nitaenjoy, nitakula vizuri, nitafanya fanyaje? Si ndivyo? Hisia za mwili zimewaka. Huku matamanio yana pia unakuwa body na mwili unatamani. Sasa unapeleka taarifa kwenye nini? Kwenye ufahamu. Ukipeleka kwenye ufahamu, sasa wewe ndio unaamua, okay, sawa, nimekubali. Ufahamu ndio unaamua. Lakini sasa kabla ya kuamua, roho na yenyewe, sikumbuka nia ya roho, roho na mwili zinapingana. Roho inakwambia kule unaenda kuanguka. Bwana Yesu asifiwe. Roho yenyewe inatuma signal pale kwenye ufahamu. Lakini unaendaje kutoka out na mkaka afu mko wawili tu? Ndio hapo sasa, kuna roho inagoma, kuna roho inataka. Maana mwili unataka, roho haitaki. Sasa ndio nafsi yako imejaa nini? Ukijaa neno la Mungu, kuna namna unajiona siwezi kufanya hivi. Siwezi, sitaki. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu gani? Nafsi inaamua. Hii jedwali nadhani tumeelewa. Tumeelewa hili jedwali. Ukiona uoni, sikiliza zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Yeah. Tunafundishana kina nini? Naomba unifutie tena. Wangapi wanabarikiwa mpaka hapo?
Amen. Amen.
Kwa hiyo taarifa zozote huwa zinatoka kwenye roho zinakuja kwenye nafsi, na mwili na yenyewe unatuma taarifa kwenye mwili, unapeleka kwenye nini? Nafsi ndio inaamua. Sasa namna ya kutuma taarifa, namna taarifa zinatumwaje? Kwa mfano tumesema huu ni mwili, sawa, vikaungana na nini? Na roho, sawa. Mwili, si ndivyo? Roho, si ndivyo? Hapa vilivyounganikana nini? Ni nafsi. Sasa kwenye nafsi hapa, nafsi maanake kuna upande wa nafsi upo kwenye roho na kuna upande wa nafsi upo kwenye. Bwana Yesu asifiwe. Sasa roho inapotoa taarifa, roho yenyewe inapataga taarifa. Sasa jinsi inavyopata taarifa roho, kumbuka yenyewe roho haisikii kama unavyosikia wewe. Sawa? Roho yenyewe inasikia kwa namna tofauti ya ulimwengu wa roho. Sawa? Roho inachukua taarifa zikiwa kwenye form, kwenye muundo wa taswira. Roho inachukua taarifa zikiwa kwenye muundo wa nini? Image. Sawa? Inaziweka kwenye nafsi kama image. Mwili unachukua taarifa, inategemeana kwa namna nyingi nyingi sasa, si ndio? Maumivu, si ndio? Labda sauti, umepata? Macho. Kwa mwili wenyewe una vitu vingi. Roho pia inachukua taarifa kama image, lakini inaweza kuchukua taarifa kama hisia, si ndio? Kama hisia au sauti, unasikia sauti fulani ndani ya roho.
Lakini natamani kufundisha zaidi kwenye image. Bwana Yesu asifiwe. Sasa yenyewe inapeleka hizi taarifa kwenye nafsi kama taswira tu. Ndio maana unashangaa tu umelala hivi unaona kama kuna kitu nakiona hivi. Yaani kuna vi-image vinakuwepo, vitaswira fulani. Kwa hiyo vile vitaswira ndivyo vinatengenezaga ujumbe, kwa sababu Mungu hasemi nawe kwa hivi kama tunavyoongea sisi. Kwa hiyo roho yako na yeye isemi nawe hivi, inasema kupitia image. Ndio maana Biblia inasema macho ya tafakari zenu yatiwe nuru. The eyes of your imaginations. Macho ya mioyo yenu au macho ya tafakari. Maana yake kwenye ulimwengu wa roho hatuoni hivi kama unavyoona. Kuna level za kuona, ngoja niwafundishage siku moja. Lakini kuna stage unaanza unaona kwa kutumia nini? Kama vitaswira, image tu vinakuja kuja. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ukiwa umelala hivi image vinajumlisha, si ndivyo? Vinajulisha, vinapokuwa vimejiongeza image ya kwanza, ya pili, ya tatu, vinatengeneza kama ka clip fulani, kama ka movie fulani. Sawa? Vikitengeneza kama movie ndio inakuwa ndoto. Umeelewa mpaka hapo? Ikija kama image tu taswira inakuwa nini? Maono. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ndoto ndio zinapotokea. Nitakuelekeza vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake hii sehemu ya mwili kuanzia hapo kwenye nafsi inafanya kazi. Mungu alipompa usingizi mzito Adam, maana yake aliufanya ubongo, yaani sehemu ya mwili, kwamba aliona mwili hauwezi kufanya kazi masaa kwa sababu wenyewe umetokea kwenye nini? Kwenye dunia. Umenipata? Kwa akaupa mwili unakuwa unafanya kazi kwa masaa fulani, unapumzika. Kwa hiyo ndio maana kuna muda mwili unapumzika, ndio unalala, unakuwa katika hali ya kulala, umesleep, si ndio? Ukiwa uko katika hali ya kusleep unakuwa unaitwa, unakuwa unconscious. Unconscious maana yake unakuwa hujitambui. Unaposema hujitambui maana yake ni kwamba mwili haufanyi kazi, ubongo unakuwa ume relax, umepumzika kwanza. Kama kompyuta na umepata fan kidogo unapoza, si ndivyo? Sasa maana yake unapolala ni sehemu ya mwili unalala na sehemu fulani ya nafsi huwa inalala. Kama nilivyowaambia, umeona huu mstari? Kwa hiyo ukilala maana yake huku na huku panakuwa conscious, unconscious maana yake hujitambui. Kuanzia hapa kwenda huku kwenye roho panakuwa conscious, unakuwa unajitambua. Ndio maana kwenye ndoto unaweza kumuona mtu ukamtambua ni nani. Lakini unakuwa huko macho hayaoni, maana yake mwili, yani mwili na vyanzo vyake vyote. Macho yanafumba, masikio hayasikii, si ngozi ya nani mpaka mtu akuguse. Bwana Yesu asifiwe. Mpaka hapa tumeelewana. Kwa sehemu hii unapolala, maana yake sehemu inakuwa haijitambui, sehemu ya huku inajitambua. Unaona kuna watu wanalala. Ili somo natamani dunia nzima isikilize, wewe unalala huku unalisikiliza live. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tusimame kidogo tujinyooshe. Hebu simama ujinyooshe kidogo. Najua umesifu sana, umechoka. Lakini natamani na hii kitu uisikie vizuri na uielewe. Bwana Yesu asifiwe. Mpaka hapo kuna mtu anabarikiwa?
Yeah.
Kuna mtu ana notebook kweli? I say kama una notebook umepitwa na mengi sana. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukachukulia kawaida, lakini utashangaa utatumia miaka 10 kuja kuelewa kinachokufundisha leo. Mimi nimejifunza kwa miaka kama 7, lakini nakufundisha leo kwa siku moja. Bwana Yesu asifiwe. Utatumia miaka 10 kujifunza hiki kinachokufundisha leo. Unaweza ukakichukulia kawaida kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo natamani hata kama una notebook usijali. Unarekodiwa, tutaliweka YouTube. Lakini natamani kwa uko live angalau uelewe. Uelewe, jitahidi. Naomba unifutie tena. Hapo tumeelewa. Unapolala maana mwili unapumzika na sehemu kidogo ya nafsi. Sawa? Alafu unapokuwa umenani upo hai maana vitu vyote viko, yaani upo hauna hujalala maana vyote viko vinafanya kazi. Sasa wakati mwingine huwa ni ngumu kumsikia Mungu wakati na mwili wako ukiwa nini? Uko hai. Kwa sababu mwili wenyewe unapeleka taarifa kwa nafsi. Kwa ndio maana Mungu mara nyingi anasema na sisi, anasema na kila mmoja kupitia ndoto. Kwa sababu gani? Anaposema na wewe kupitia ukiwa umelala, maana yake mwili unakuwa upeleki taarifa kwa nini? Kwa nafsi. Kwa nafsi inakuwa na uwezo wa kusikia zaidi. Maana yake huku kwenye mzigo, tumesema hapa hii nini? Huu mwili, sawa? Hii ni kama nyenzo, sawa? Hapa ni roho. Sasa unapokuwa hujalala, maana yake muda wote mwili unapeleka taarifa kwenye nafsi, sawa? Roho inapeleka taarifa kwenye, na hii kiuhalisia mambo ya mwili si ni mengi. Kwa ndio maana kwa ni ngumu kumsikia Mungu ukiwa uko hujalala. Kwa wakati Mungu anasema na sisi wakati mwingine anaona amekusha kusemesha mchana, hujasikia. Anaona akuhurumie tu. Anakusemesha na nini? Na usiku. Ndio maana Mungu anasema na sisi mara moja, mara mbili. Katika namna ya kawaida inabidi atumie na nini? Na ndoto. Ukilala maana yake hapa panakuwa pame nini? Pamesizi. Kwa hiyo chochote kinachoingia hapa kinapeleka mzani wapi? Hivi. Kwa hiyo nafsi na inasikia. Tunaenda mpaka hapo. Kwa ndio maana kwa ndoto ndio njia rahisi ya wewe kumsikia Mungu. Kama umsikii Mungu na kupitia ndoto, Ah, wewe una shida. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kwa sababu